Kwa majina naitwa Dr. Jessica Saili Nkya, ni MD katika kitengo cha wakina mama. Nipo pamoja na mwenzangu.
Justina Joseph Ango, muuguzi wodi ya kina mama.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya kuadhimisha miaka 35 tangu uanzilishi wa hospitali ya Mtakatifu Gaspari, tukiwa tuna lengo la kuelimisha jamii juu ya magonjwa ya hatari wakati wa ujauzito, nikiongelea zaidi presha ya kupanda wakati wa ujauzito pamoja na kutokwa na damu kuanzia miezi 7 kuendelea. Sambamba na hayo, nitakuwa pia naelezea elimu juu ya saratani ya shingo ya kizazi pamoja na uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi, ambapo katika hilo la uchunguzi tumeambatana na wataalamu wetu wa SoftMed kutoka Arusha Njiro, ambao ndio tunafanya nao kazi kwenye shughuli hiyo, na wamekuja hapa kuungana nasi wakitoa huduma hizo bure. Kwenye hizo mada tulizozichagua ni kwamba ni ndo zinazoongoza kwa kuwaleta wakina mama wengi, na pia zina madhara makubwa zikimpata mama. Nikianza na hizo za ujauzito, tunawapata ni wengi. Namba kamili sina, lakini tunawapata wengi wenye madhara kama hayo, au la wanaotoka vituo vya chini kuja hapa kwetu, na ukiweza kutibu au kuliwahi hilo kwa wakati, mengi yanatibika au mengi yanaweza kusaidiwa kabla hajafika kwenye hatua mbaya. Na hivyo hivyo kwenye huo ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, duniani ni namba 2 kwenye saratani inayoongoza kwa wakina mama. Sasa tumeona umuhimu wake au tumeona uhitaji wa jamii kujua haya yote na kuwapatia uchunguzi huo, na kama watahitaji vipimo zaidi kuwafanyia vipimo na kuwatuma kwenye matibabu mapema iwezekanavyo. Wengi wanaokuja wanakuja kwenye stage ambayo imeshafika mbali kidogo, nikimaanisha anakuambia nina uvimbe sehemu fulani ya siuoni kama ni kawaida. Sasa ukija kuangalia unakuta ule uvimbe ni labda ni saratani, huwezi kusema tu kwa macho, unachukua vipimo unathibitisha, japokuwa kwa macho inaweza kukwambia ni stage gani. Kwa hiyo akienda hata kwenye matibabu kwa muda huo unakuta muda umeshaenda, imeshafika mbali. Ndio maana tunataka kuwachunguza hii mapema, na dalili wanazokuja nazo ni kama kutokwa na damu wakati ambao sio wa hedhi, kama bado wanatumia hedhi, lakini pia kutokwa na damu kwa wale ambao wameshafunga sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna hilo na kuna mengine yanaweza kusababisha kutokwa na damu. Wengine wanakuja na maumivu wakati wa tendo na kutokwa na damu baada ya tendo. Ni dalili ambazo zinahitaji kutibiwa au la kuchunguzwa ili ijulikane kipi ni kipi. Inaweza kuwa sicho, lakini ikawa ni ugonjwa, sio kawaida kutokwa na damu au la maumivu wakati wa tendo.
Kutokana na hili zoezi ambalo limetokea kutokana na hii kuadhimisha miaka 35 ya kuanzisha tangu ianzishwe St. Gaspar Hospital, tumejitahidi kuwaelimisha kina mama, kwa sababu tukiwaelimisha hawa waliofika hapa ni rahisi kwenda kuwaelimisha pia wengine ambao wako huko kwenye jamii ya kwamba ni kuna umuhimu wa kufanya vipimo au check up ya mara kwa mara, hasa ukishafanyiwa baada ya miaka 3 natakuwa tena kujichunguza, wawe na hiyo desturi ya kuweza kufanya uchunguzi kuliko kusubiria tatizo lianze ndo kuja hospitali kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tunawaelimisha, wengi wamejitokeza na waweza kufanya hata check up sehemu yeyote, lakini ni vizuri waweze kuwa na desturi ya kuchunguza afya hasa ya saratani ya mlango wa uzazi.
Asante mtangazaji. Kwa upande wetu, nikianza kwanza na dunia yetu hii ya tatu kwa kimaendeleo, tuna wamama wengi wanaokuja na dalili hizo au la wanakuwa referred kutoka kwenye lower centers kuja kwetu labda kwa ajili ya damu kabisa, na wengi unakuta ni kwa sababu za nutrition, niseme lishe. Wakati unaingia kwenye ujauzito unatakiwa uwe umejiweka vizuri kimwili, nikimaanisha afya yako kimwili, uwe una lishe nzuri ambayo itakufanya yule ambaye anahitaji aweze kupata kwa ajili yake na wewe ubaki na kitu. Sambamba na hayo, wanawake wanaoingia kwenye ili kundi wanapitia damu za mwezi kila mwezi, kula anapoteza damu.
Kule anapoteza madini yanayotakiwa kwa ajili ya utengenezwaji wa damu. Kwa hiyo anatakiwa awe na lishe au la, akishapata tu ujauzito au akishajipanga anataka kubeba ujauzito, apate supplement, niseme apate madini hata kwenye dawa kwa ajili ya kumsaidia kwa ajili ya utengenezwaji wa hizo chembe nyekundu na kupatiwa na kuweza kuwa na damu nzuri itakayoweza kumbeba mpaka mwisho wa ujauzito. Na wengine ambao ni wadogo wanajificha. Unakuta mtu kabeba ujauzito wakati ambao hastahili nyumbani au shuleni au kwenye jamii. Anapojificha vile unakuta hata kliniki hawezi kwenda kwa sababu anaficha lile jambo. Yatakayokuja kumkuta ni madhara ya kupatwa na damu ya kushuka na mengineyo. Kujiweka sawa kwenye jamii kwamba kweli yule aliolewa, yule kweli ni wakati wake wa kubeba mimba saizi, tumpeleke kliniki mapema. Sio wengi wanapitia hayo. Mwingine amebeba hata mimba bila kutaka. Kwa hiyo unakuta anaichukulia tu kawaida kukaa nyumbani, ataenda kwenye kliniki pale mimba ambako imeshaonyesha, na hiyo miezi uliohitaji inakuwa imeshapita. Uwiano kamili siwezi kuutaja kwa sababu hatujauainisha, lakini wakina mama wanajitokeza. Wapo, lakini pia kuna ambao wanachelewa, hasa wanaotoka vijijini humo ndani. Anakuja kwako anakuambia labda kama ni kitu cha siku hiyo hiyo kinahitaji intervention siku hiyo hiyo, anakuambia nilimpigia simu mume wangu akawa yuko shambani akaniambia mpaka nirudi. Inakuwa ni baadaye sana kwa yale ambayo yamejitokeza siku hiyo hiyo. Kwa mfano hata ni kujifungua, amejifungulia njiani. Kwa nini? Niliwasiliana na shemeji, niliwasiliana na nani, akaniambia anakuja, kumbe amekuja kwa kuchelewa. Au usafiri umekuwa wa kuchelewa. Ila wale ambao wako sehemu ambazo zinafikika kwa kweli wanajitokeza. Siwezi kuwapa 100% ila kwa asilimia hata nusu wanajitokeza. Bado hatuko pazuri, ila wanajitahidi. Cha kwanza ni elimu, kwamba anajua kwamba hili ni tatizo au anajua angetakiwa aje hospitali, na anapofika unakuta amefika alipofikia. Unakuta amefika alipofikia, basi unaanzia hapo kwenda mbele. Kingine tuseme ni uchumi. Uchumi hatulingani, hatusemi kwamba eneo letu limeendelea sana, lakini wengi wanakuja kwa sababu amechelewa kwa sababu ya uchumi, hakuwa na hela. Anakuambia nilikuwa natafuta hela, au la umekuta na tatizo, unamwambia unahitaji matibabu haya na haya, anakwambia nitaanza kidogo, nitamalizia. Au la haanzi kabisa, anakwambia nitakuja, ngoja kwanza niende nyumbani tukaweke mambo sawa. Kwa hiyo kuna hilo swala la elimu, kuna swala la uchumi, kuna swala la nadhani awareness bado ni huo huo elimu, kwamba hajui kwamba ile kinapoendelea inaweza kuleta madhara gani. Na pia kuna swala pia la nini, traditional beliefs, yani imani. Kuna ile kwamba kuna wataalamu wanatukinza huko mitaani, anafika nyumbani kumbe hata sio uchumi umemkwamisha au sio kutokuwa na elimu. Kule nyumbani kuna mtaalamu ambaye ameshawaaminisha kwamba mimi naweza kusaidia ili likaisha. Hasa akienda kule anatuharibia, au la anamleta na complication nyingine, anatuleta na madhara mengine, au la anatucheleweshea yule mtu, anakuja hatuwezi tena kufanya chochote, au la kama tunaweza hata kuwa kwenye hali nzuri kama angetibiwa mwanzoni. Kwa hiyo kuna swala la imani, elimu pamoja na uchumi, kati ya machache naweza kuyataja. Ushauri wangu hata sio kwa kina mama tu, kwa jamii kwa ujumla, tujitahidi kujitokeza tunaposikia huduma kama hizi zipo. Ni kweli serikali yetu nayo imejitahidi, wanatufikishia huduma hizi sehemu mbalimbali, hata sio hapa kwetu tu, vituo vya afya. Wajitahidi kuacha shughuli hata kwa siku hiyo tu, waende kwenda kwa ajili ya uchunguzi, itasaidia. Ukiambiwa kweli hauna tatizo, ni tofauti sana na yule aliyebaki nyumbani akisema mbona sijisikii chochote. Kuna magonjwa ambayo hayaonyeshi dalili wazi nje, akija kuonyesha yanakuja kuonyesha madhara ambayo yameshasababishwa na ule ugonjwa. Kwa hiyo jamii yetu, hasa wakina mama, sio kwenye ujauzito, sio baada ya kumaliza ujauzito au la hata kipindi cha shule, ni vizuri kujitahidi kwenda kwenye uchunguzi. Tuwe tuna tabia ya kupenda kufanyiwa uchunguzi angalau mara moja kwa mwaka. Kama sio kitu cha kuchukua mwaka, labda ni cha miezi 9 kama ujauzito, basi angalau kwenye ujauzito usikubali kukaa nyumbani miezi 9, unajifungulia nyumbani, unaendelea tena miezi 9 unajifungulia nyumbani. Kuna hatua utapata tu shida. Haiwezi kuenda hivyo kila siku kwa mwanadamu. Tunaishi lakini tunahitaji pia kuchunguza afya zetu.
Ufuatiliaji kwa hawa kina mama ambao wanakuja kuchukua matibabu hapa, labda unategemea na tatizo la huyu mama ambao limegundulika, atapata ushauri kwa madaktari, kitu gani kinaendelea kwenye afya yake, Alafu pia atapata maelekezo na ushauri nini cha kufanya au cha kufuatilia au cha kuja kuchunguza zaidi afya yake inavyozidi kuendelea na kupata ushauri nini cha kufanya. Kama atakuwa amepona basi itakuwa ni vizuri. Kama kuna vitu vingine vya kufanya follow up, basi atapewa maelekezo na elimu na ushauri juu ya kufanya follow up kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake. Ujumbe, asante. Ujumbe ni kwamba kwa hawa ambao wameshafika, tumewaelimisha vya kutosha. Tunaamini pia wakipata elimu watakuwa chachu huko kwenye jamii kwa ajili ya kuwaelimisha pia wengine. Sio lazima wafike hapa St. Gaspar, hizi huduma zinaendelea, hata serikali inajitahidi sana, kuna zipo zinatolewa huduma na kliniki za kule, wanaenda kwenye vijiji, wanatembea huko pia wanapima mambo ya kina mama na kadhalika. Kwa hiyo ni kufanya tu mwamko na kuwapa mwamko kwamba waweze kujitokeza kwa ajili ya kwenda kupima afya zao na kufahamu kabla ya tatizo kubwa kujitokeza, kuliko kusubiria kabisa kwamba ugonjwa mtu ameshaona kwamba ana maumivu makali au ana shida kabisa kubwa ndo anakuja na ugonjwa unakuwa umeshafika stage mbaya. Kwa hiyo ni ushauri kwamba wawe na desturi ya kuchunguza afya mara kwa mara.